Bwana bali na karibu tena Maujanja Zone. Leo katika video hii nitakuwa nikikusanua kuhusiana na njia hii ya kupata mkopo, njia ambayo ni rahisi kutoka NMB. Kwa hiyo kama haufahamu au inawezekana unafahamu umeshasikia kidogo, leo nitakuwa nikikusanua jinsi gani njia hii inaweza kukusaidia wewe kupata mkopo kirahisi kabisa. Kwa hiyo huduma hii ya mkopo kupitia NMB inafahamika kama Mshiko Fasta. Kama unavyofahamu, benki zina mifumo mingi ya kutoa mikopo, lakini huu mfumo au njia hii ya Mshiko Fasta iko tofauti kidogo, inafanana tu na njia zingine ambazo watu wamekuwa wakitumia kukopa kupitia simu zao za mkononi. Kwa hiyo ndio maana nimeona ni vyema leo nikueleze kuhusiana na njia hii. Kama jinsi ambavyo nimeshaelezea hapo awali, application mbalimbali ambazo zinaweza kusaidia kupata msaada wa fedha pindi unapokuwa na shida ya haraka haraka. Kwa hiyo huduma hii kupitia NMB itakuwezesha kupata pesa bila kujaza fomu yoyote, bila kuwa na dhamana, wala riba zake pia sio kubwa kama ambavyo tunafahamu kwenye aina zingine za mikopo. Kwa hiyo utaweza kukopa kirahisi kupitia simu yako ya mkononi. Yaani ninavyokuambia kwamba unaanza process sasa hivi na baada ya muda mfupi tayari umepata mkopo wako. Hujajaza fomu yoyote, hujaweka dhamana kitu chochote, hujaweka fomu zozote ambazo huwa zinafanya mikopo iwe na mlolongo mrefu sana. Kwa hiyo ambatana nami katika video hii ni kuelekeze kiundani namna gani unaweza kupata na kufaidika na huduma hii. Kwa hiyo huduma hii ya Mshiko Fasta kupitia NMB inapatikana kwa njia mbili kwa sasa. Njia ya kwanza ikiwa ni kupitia NMB app. Kama una application, kama unatumia smartphone unaweza kudownload application hiyo ya NMB, na unapokuwa tayari upo kwenye application hiyo utaingia sehemu hiyo ya Mshiko Fasta na utaselect hapo kwa ajili ya kupata mkopo. Lakini pia njia ya pili ambayo ndio rahisi kwa kila mmoja wetu ni kupitia NMB mkononi kwa kutumia USSD code, nikiwa namaanisha kwamba hapa mtumiaji wa NMB atapiga nyota 150 nyota 66 alama ya reli, kisha kwenda kwenye upande wa loans ama mikopo, na baadaye kwenda kuselect sehemu ya Mshiko Fasta na kisha kutuma maombi ya mkopo. Umeona? Kwa hiyo kirahisi kama hivyo tayari utafanyiwa mchakato wa maombi yako na utakwenda kupokea. Kwa hiyo na nilichokipenda kupitia huduma hii ni kwamba wanatoa pesa nyingi, yani hujaweka kama hivyo tunavyosema dhamana kwamba, lakini unaweza kupatiwa pesa nyingi kwa wakati mmoja. Lakini kigezo chao kikubwa ni kwamba wanataka mtu ambaye yuko active NMB, na maana kwamba unaitumia akaunti yao ya NMB, basi tayari unakuwa una kigezo cha kupata mkopo kirahisi, na ni kwa ajili ya kila mtu. Kwa kama unatumia akaunti yako ya NMB kirahisi, tayari umeshakwenda kuwa na kigezo, na pia uwe na NMB mkononi, yani umeshaunganisha akaunti yako ya NMB pamoja na namba yako ya simu. Kwa hiyo hiyo ndiyo fursa ambayo nimeamua kushare na wewe siku ya leo, na tumaini umejifunza na unaweza kutazama video zingine ambazo nimeelezea kuhusiana na huduma hizi za mikopo kupitia simu ya mkononi, na asante.